Karibu Tuzo Online.
Ripoti za mkutano mkuu wa Simba kutokea ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Muda huu namna ambavyo wanachama wa Simba wakiwa wanaendelea kuwasili na kufanya taratibu za kuingia ndani tayari kwa ajili ya huo mkutano mkuu wa klabu ya Simba. Na hapa ni kwa wale ambao wanalipia kwanza kabla ya kuingia ndani, na kisha kwa wale ambao tayari wamekwisha lipia basi foleni hii huku ya kuingia ndani kuanza kwenda kushuhudia ama kutekeleza kile ambacho wanapaswa kukifanya hii leo kwenye mkutano mkuu wa kawaida kama ambavyo wao walitangaza. Mchezo wa mwisho mnyama alitoka sare ya mabao 2-2 na Coastal Union, lakini amekuwa na mwanzo mzuri sana tu wa ligi kwa msimu huu. Na mchezo unaofuata ni dabi. Hiyo kabla ya dabi wanasimba wanakutana kuweka mipango sawa hapa, na kisha baada ya hapo kifuatacho ni dabi. Mnyama msimu huu wanasema ni ubaya ubwela, akimaanisha kwamba vile vyote ambavyo wamevipoteza basi msimu huu wataenda kuvirejesha, na wanachama ambao wamejitokeza mpaka hivi sasa ni hawa ambao unawatazama wakiwa wanaendelea kufanya taratibu mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuingia ndani na kuendelea kutekeleza majukumu yao ya kikatiba kwenye mkutano huo mkuu wa kawaida wa wanachama ambao unafanyika siku ya leo. Na kulikuwa kuna taarifa kwamba huenda tajiri mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba anaweza kuwepo kwenye mkutano huu. Hajaonekana kipindi kirefu akiwa amehudhuria kwenye mkutano wa Simba. Tunaarifiwa kwamba basi msimu huu anaweza kuwepo kwenye mkutano huu wa mnyama ambao unafanyika siku ya leo. Kwa mujibu wa ratiba, muda wa kuanza mkutano ni saa 3 kamili, lakini mpaka hivi sasa ndivyo ambavyo mambo yako. Na msemaji alitangaza na kusema kwamba watu hakikishe wanalipia kadi zao mapema na kufata taratibu ili inapofika saa 3 basi mambo yawe bulbul, naingia ndani na mkutano unaendelea. Na ulinzi na usalama pia haupo mbali. Umeona afande huyo akiwa anahakikisha mambo yapo sawa ndani na nje ya ukumbi huu wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sisi tupo hapa na tutakupa update zote za kile ambacho kinaendelea hapa. Endelea kuwa nasi, na pengine kwa hivi sasa tunaweza kusikia maoni kidogo ya wanasimba ambao wamefika hivi sasa hapa kwenye ukumbi huu wa kimataifa kwa ajili ya mkutano wa mnyama.
Nashukuru Mungu niko salama.
Aje tena mechi ya leo. Kitu gani ambacho unatamani kukiona ambacho hukuona katika mikutano iliyopita?
Mimi natamani mkutano uliopita ulikuwa mzuri na huu natamani uendelee kuwa mzuri kama ule uliopita, ila tunaamini kuwe na amani, ushirikiano, makubaliano, maridhiano kwa wanachama wa Simba Sports Club. Hoja itakayokuja mezani kama itajadiliwa, basi tukiwa na jibu tuwe na jibu moja kwa pamoja.
Ni vitu vipi ambavyo umeviona mpaka hivi sasa kitu cha tofauti zaidi tofauti na mikutano mingine ambayo ulihudhuria?
Maandalizi tu, yani ukiangalia maandalizi ya hapa nje tu, unajua kabisa moja kwa moja kuna utofauti na mkutano uliopita. Alafu ukiangalia leo wamefungua mapema, watu ambao hawajalipia Kulipia kwa wakati. Ukiangalia kwenye sehemu wanapolipia watu ni wachache. Kwa nini? Kwa sababu pia watu walikuwa wanahamasishwa kwa ajili ya kuenda kufanya malipo benki, then ukija hapo unakuja tu na risiti ili kuepusha ile adha ya kuja kusimama kwenye foleni muda mrefu. Kwa hiyo tumeona wengi wameweza kulipia na ndio maana unaona sehemu za kulipia watu sio wengi. Kwa nini? Ambao wanalipia sasa hivi basi nadhani waliweza kukosa nafasi ya kuweza kulipia, lakini leo wameweza kupata pia hiyo nafasi, wanalipia na tunaingia ndani kwa ajili ya mkutano.
Sawa, miongoni mwa vilio vikubwa kwa wanasimba ni kuhusiana na masuala ya viwanja, lakini pamoja na viwanja pia makombe. Misimu mitatu bila kombe la ligi ni kitu ambacho wanasimba wengi wanatamani kuona kwamba makombe yanarejea Msimbazi.
Pia
Kwa upande wako hii imekaaje?
kwa upande wangu hiyo ni kweli ni kilio cha wanasimba wote. Niseme ni wote kwa sababu misimu mitatu hatujaweza kupata kombe la NBC Tanzania. Kwa hiyo ni kilio chetu wanasimba, lakini ninaamini kwa kile ambacho amefanya tajiri wetu Boss Mo, kufanya usajili wa wachezaji wazuri, wachezaji ambao bado umri wao ni mdogo. Ninaamini kile ambacho wanakifanya katika viwanja vya mazoezi na katika uwanja wa mchezo husika wanatuonyesha kweli, na tumeamini kwamba Mo amefanya usajili mzuri na tunaona kazi yao wanaoifanya wakiwa uwanjani.
Ukipata nafasi ya kutoa pendekezo ama maoni yako, ungewaambia nini viongozi wa Simba?
Wafanyakazi?
Ungepata nafasi ya kutoa maoni au kutoa pendekezo, ungewaambia nini viongozi wa Simba?
Mimi kitu ambacho ningeweza kuambia tu ni wawe na mshikamano. Yaani wawe na mshikamano, linapotokea jambo lolote waweze kuwa na kushikana, waamue kwa pamoja, kusiwe na ile huyu yuko huku, huyu yuko huku. Wakubaliane, maanake waingie kwenye njia moja, kwa sababu kinachotokea mara nyingi hata jambo la shindwa kwenda, ukishakuwa na matabaka ya viongozi, huyu yuko na huyu, huyu yuko na huyu, obvious hakuwezi kuwa vizuri. Lakini wakiwa na mshikamano, wakiamua, maanake wakisema moja, wote wakisema moja, mimi naamini kila kitu kitakuwa vizuri.
Bwana, shukrani sana, kila la heri.
Asante sana.
Wanasimba wanaendelea kama ambavyo umewasikia ile hamu yao ya kuingia ndani, na wanaendelea kuingia sasa ndani. Wale ambao wameshakamilisha malipo basi wanapiga zao foleni hapa na kuingia ndani kwa ajili ya kwenda kuanza mkutano wa klabu hiyo ya Simba. Ni kitu gani ambacho unatamani kuona leo kikijadiliwa ama kikifanyiwa mabadiliko ndani ya klabu ya Simba? Kwa wale ambao ni wana Simba, unaweza kutuandikia kwenye maoni yako kwenye comment hapo chini maoni yako ili utuambie ni kitu gani ambacho unaona na unatamani kibadilike, na kama ungepata nafasi ya kuwa sehemu ya wale ambao wanahudhuria mkutano huu wa Simba.